Makala ya Kinyang'anyiro.
Haya, tumalizie katika kaunti ya Bomet ambapo kinyang'anyiro katika kaunti hiyo kimepata kasi kati ya gavana Isaac Ruto na naibu spika Daktari Joyce Laboso aliye na uchu wa kuwa gavana wa kwanza mwanamke katika Jamhuri ya Kenya. Hii leo mwanahabari Jeff Kirui anaangazia ushindani huo wa farasi wawili. Naitwa Mashirima Kapombe, usiku mwema.
Ukumbi wa siasa ukiwa kileleni humu nchini, bila shaka mojawapo ya kivumbi kinachovutia macho ni nafasi ya ugavana katika kaunti ya Bomet. Isaac Kiprono Ruto almaarufu Plogob ama ukipenda Gambut akipasha misuli moto kumenyana na naibu spika Joyce Cherono Laboso. Ushindani ambao ni dhahiri kuwa kati ya muungano wa NASA na chama cha Jubilee, hususan baada ya chama cha Mashinani anachoongoza gavana Isaac Ruto kujiunga na muungano wa upinzani nchini NASA.
We want to teach the arrogant a lesson.
We cannot even talk about CCM now. It is Jubilee versus NASA.
Kujiunga kwa Isaac Ruto ndani ya NASA kumemsisimua mshindani wake Joyce Laboso anayeshikilia dhana kwamba kunadi NASA katika kaunti hiyo ni mkweo na mpando wa mlima.
The minute our governor decided to go to NASA, we knew that we have won.
Watu wa Kalenjin hawezi pigia kura Raila. Sisi tulipigia 207. Tuko makasa gani tukirudia? Wachanganuzi wa masuala ya siasa wamedokeza kuwa uasi unaochipuka chini ya unahodha wa gavana Ruto katika jamii ya Kipsigis huenda ukatatiza maazimio ya naibu rais William Ruto kusalia jogoo wa siasa katika jimbo. Na naibu rais Ruto anajizatiti kwa hali na mali kuhakikisha Jubilee inawika kwenye eneo hilo, tayari akizuru kaunti mara tatu mwaka huu, wote akiendeleza shinikizo dhidi ya gavana Ruto.
Ile mtu ya mashakani si anaenda nyumbani?
You don't want me, I don't want you. What is the issue? Who said we must vote in a government that has William Ruto if William Ruto does not want us?
This is a Jubilee zone. This is the stronghold of Jubilee. This is the stronghold of William Samoei Arap Ruto.
The problem is that you buy one, you get one free. And the one you get free is the one that will damage you. So what do we do? Yeah? Better all of them than go. Yeah? Okay. I have no reason then to support any one of them.
Gavana Ruto anaendeleza shinikizo ya asilimia 45 ya pato la taifa kuelekezwa katika serikali za kaunti kama kigezo cha kuchaguliwa kwake. Laboso akipigia upatu kuimarisha sekta ya kilimo na kuleta mabadiliko ya uongozi katika kaunti hiyo.
Right now, healthcare remains a top priority. It's better that people are alive even as we await a new dispensation that will deliver better devolution.
When we focus on real issues, issues that can change the lives of people, I know that there is a lot of potential here and we can actually be able to do that, to change those lives. If we reduce the noise and focus on what the work that needs to be done.
Kaunti ya Bomet ina maeneo bunge matano: Sotik kwa Joyce Laboso, Chepalungu kwa Isaac Ruto, Konoin, Bomet Mashariki na Bomet ya Kati. Gavana Isaac Ruto amemchagua Dr. Geoffrey Langat kutoka eneo bunge la Konoin, Joyce Laboso akimchukua Dr. Hilary Barchok kutoka eneo bunge la Bomet East. Kaunti ya Bomet kwenye uchaguzi mkuu uliopita iliupigia kura kwa kiasi kikubwa upande wa Jubilee. Rais Uhuru Kenyatta akijipatia asilimia 93 dhidi ya asilimia 5 za Raila Odinga.
We were basically voting in this region to get them out of the heck. There was hardly any other reason.
The people of Bomet are fully behind Jubilee, fully behind the deputy president, fully behind Uhuru Kenyatta. And that is going to be seen on the ballot.
Uamuzi sasa upo mikononi mwa wapiga kura zaidi ya 300,000 ambao huduma bora ni nguzo yao kujikimu.
Tuko na shida kama watu wanauzia kwa mabarabara, tunaona sasa itakuwa riski hata kwenye wanauza kwa barabara hawana soko. Sasa hiyo ndio imebakia wenye wanachaguliwa sasa hivi mwezi wa 8 awe aangalie maneno ya Bomet Town.
Hakuna kazi imefanywa hapo Bomet. Serikali ya kaunti haijafanya kazi kama hii barabara ya town haijafanyika.
Kaunti amefanya kazi, lakini kwa upande mwingine Kuna kazi zingine tukiuliza county anasema hiyo ni ya national government, lakini wananchi hajaelewa ile ya county government na ile ya national government.
Ukienda hospitali sahii hakuna kitu unafanyiwa, hakuna usaidizi wowote unafanyiwa. Sasa sisi hatuungi mkono serikali wa Jubilee.
Kilicho dhahiri miongoni mwa wanaofuatilia siasa za Bomet ni kuwa mmoja kati ya Isaac Ruto na Dr. Joyce Laboso atakuwa gavana wa Bomet baada ya kipenga cha Agosti 8 kupigwa. Kwa sasa wote wanahitaji bidii ya mchwa kuwashawishi wapiga kura, si tu kuwakumbuka bali pia kuwafikiria siku hiyo ikifika.